Ndugu yangu Mwakilembe, Volodymyr Zelensky, rais huyu kibaraka huyu Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kuitoa nchi yake kafara, hajaonekana kwa siku kadha wa kadha, kwa sababu nadhani pia rais pia hatakiwi kuonekana ovyo kwa hali ambayo ilivyo.
Mm.
Mapema utakumbuka Wagner hawa Wagner walifika Kivu. Wagner
Sasa nini kiliwazuia?
hivi Mwakilembe, hivi watu wanafahamu kwamba Wagner alifika Kivu?
Pengine wengine hawajui, ila ni nini kiliwazuia sasa wasitimize azima yao iliyowapeleka Kivu?
Mimi nauliza, watu wanafahamu kama Wagner walifika Kivu?
Labda wachache.
Wachache, lakini mwanzoni kabisa kipindi operation imeanza, ule msafara ulioenda kwenda paka kule mwanzoni kabisa, sawa, kwenda Kivu ule msafara, Wagner walikuwa wameshakaribia kwenye viunga vya Ikulu ya Kivu.
Mm. Eh. Okay.
Wagner hawa. Wagner ni habari nyingine Mwakilembe.
Mm.
Tunapozungumzia Wagner tunazungumzia, hatuzungumzii midebwedo, hatuzungumzii midosho, hatuzungumzii mgambo, tunazungumzia watu ambao wametumwa kwenda yani wao kutoa roho za watu ambao wapo wamekuja duniani kwa bahati mbaya.
Mm-hmm.
Kutoa roho za watu ambao wameamua kutumika kama vibaraka.
Ndio.
Mwakilembe, Wagner ndo wanaomlinda Nicolas Maduro Venezuela.
Halo.
Walienda mwaka 2018, kipindi kile ambacho kuna maandamano hapa na pale, wanataka kumpindua Marekani, imefadhili wauni, wanataka kumuondoa Nicolas Maduro madarakani.
Mhm.
Wengine walienda, walivyoenda habari kama imeishia hapo.
Mm. Ndio.
Wako pale Venezuela wengine hawa. Kwa Mwakilembe, hawa Wagner walikuwepo Syria Mwakilembe. Kwa hiyo ni watu ambao sio watu wa kawaida kawaida, ovyo ovyo tu.
Mm. Mhm.
Unapomsikia mzee Prigozhin analalamika, anaongea kwa uchungu, kwa sababu anajua anaongoza watu ambao wako makini.
Ndio.
Kwamba asipokuwa makini hata yeye mwenyewe pia watu wakatembea naye kibla.
Eh.
Sasa kama wewe hasa usipokuwa makini, maana umewafundisha kuwa watu hodari.
Eh.
Umewafundisha kuwafanya watu yaani umewafundisha kazi ngumu.
Ndio.
Ukiwafanyia mchezo nini kinachotokea?
Habari.
Ukiwafanyia mchezo nini kinachotokea? Wewe umewafundisha maisha, umewafundisha ugumu, umewafundisha umwamba, umewafundisha mapambano. Ukiwafanyia mchezo Mwakilembe, nauliza nini ambacho wanaweza wakafanya?
Mm.
Kwa wale watu sio watu wa kuwaacha eti wasambaratiki, ni hatari sana.
Mm. Ndio.
Wanaweza hata wakaenda upande wa pili,
Eh. Eh.
wanaweza wakaenda upande wa pili
Wa pili na shughuli kawa sasa ni balaa.
na shughuli ikawa ni nyingine. Wanaweza wakaenda upande, yani usipo wengi na usipo pesa zao, maana wale sio pesa.
Eh.
Sio pesa wale. Wale wape mizinga, wape silaha za wale ni watu wa kazi, sio mandazi.
Eh. Mm.
Wape vitu, wafanye kazi, usiwacheleweshe muda wao kwa sababu wana riski maisha yao. Mwakilembe
Mhm.
wametoka sehemu tofauti tofauti, wabishi duniani. Kwa wanapoingia vitani usiwacheleweshe maisha yao, usihatarishe. Ndio maana mzee Prigozhin alikuwa analalamika mpaka anaambia kuna watu wamelala chini wamekufa kizembe hapa kwa sababu yenu nyinyi huko juu mmekaa mmevimbia na vitambi utafikiri mimba ya panya.
Eh.
Akasema nataka msaada chap chap. Kuna watu wamekufa kizembe hapo kwa sababu yenu nyinyi kuna show huko mmevimbiana vitambi kama mimba ya panya.
Mm.
Lakini msaada chap chap, au mimi nirudi nyuma.
Eh.
Au mimi nirudi nyuma.
Nyuma.
Ingia kwa hasira watu, ni mbinu za kivita. Sio mbinu za kivita.
Eh.
Watu wamekalili kila kitu ni mbinu. Sasa Mwakilembe tulikuwa tunaishi hivyo, unakomba kila kitu ni mbinu, kila kitu ni mbinu. Bwana mmoja jana ananiambia, oh Mpoki, unajua kwa nini Wagner walipelekwa pale Wagner Bakhmut? Nikamwambia hapana, sijui.
Mhm.
Unajua kwa nini Wagner walipelekwa Bakhmut Mpoki? Nikasema kwa kweli ndugu yangu, hebu niambie bwana sasa nini?
Mm.
Amesema amepelekwa pale Bakhmut ili kuua watu ili kuua jeshi la Ukraine. Yaani jeshi la Ukraine waue wengi zaidi.
Eh.
Sasa nikamwambia ndugu yangu, kwani lengo la vita ni nini?
Mhm. Eh.
Lengo la vita si kuua.
Nikamwambia shida sio hiyo.
Mhm.
Akaniambia kwamba oh, pale wamekufa watu wengi. Nikamwambia nimelizungumzia kwenye nani zangu hizo. Shida sio hiyo. Shida Bakhmut ndo ngome.
Yeah.
Bakhmut ni jimbo la kimkakati, ndo sehemu muhimu kwa ajili ya vita.
Yeah. Mm. Mhm.
Ndio maana Ukraine ametumia nguvu kubwa pale, na mpaka sababu ukipoteza Bakhmut wewe ni mwepesi tu, habari imeisha.
Yeah.
Sasa hivi wanahamia Zaporizhia huku wataweza. Kule hali imekuwa ngumu, wanahamia Zaporizhia. Zaporizhia wataweza.
Ngumu.
Sasa msiweze miaka yote. Bakhmut hali imekuwa ngumu, sasa wako huko Odessa huku, wamejikusanya huku, wataweza.
Hapana.
Eti wanataka kukiamsha, wameshaamshiwa tayari. ZELENSKY amepata vikosi vingi pale vingi. Sasa anasubiri ndo wanasubiri filimbi.
Eh.
Unasubiri filimbi vitani. Unasubiri filimbi vitani, imekuwa ni mpira huo. Sasa washaamshiwa, wameshaamshiwa, wanakula kipigo cha mbwa koko.
Uh-huh.
Maana ile mipango yao yote, yaani ile mipango ya kuvamia, ya kufanyaje, wakaenda kama watoto hawa.
Ah.
Kitu wamekaa sehemu na wenyewe wasubiri sasa kuanza eti counter offensive, mashambulizi upya. Kwa nini unasubiri unamsubiria Mrusi?
Uh-huh.
Yule yuko mbele ya muda. Kwa Makilembe ndugu yangu ZELENSKY ni rais yule ndio, lakini sasa kwa usalama wake pia hatakiwi kuonekana ovyo.
Yes. Mhm.
Kwa yani hatakiwi kuonekana ovyo kwa sababu yeye mwenyewe anatafutwa sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi hamna cha kwamba oh, maana mwanzoni Bennett alienda, Bennett Urusi, tunakuomba mjomba wetu usije ukatuulia huyu Myahudi mwenzetu.
Eh. Eh. Eh.
Urusi akamwambia hapana, sitamuua.
Mhm.
Urusi akamwambia basi, ndo akaondoa vikosi vyake. Sio kwamba alishindwa kuingia pale Kivu, sio kwamba alishindwa, angeendelea muda ule ule pale pale Kivu kwa kipindi kile kile.
Eh.
Hivi ninavyoongea Kivu tusingekuwa nao tena.
Mm.
Kwa shilingi ngapi?
Eh.
Kwa shilingi ngapi? Angeingia pale Mwakilembe ile kipindi mwezi wa tatu ule msafara wa vifaru 64 kilomita 64 ile, sawa?
Ndio.
Angeendelea na ule msebenge ule. Sasa hivi Kivu ingekuwa hamna cha nani wala cha nani pale.
Eh.
Wote wangeshakuwa wameshaondoka.
Eh. Eh.
Bennett alienda akamwambia Bennett Naftali aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli kipindi hicho, akamwambia tunakuomba mzee, fanya yote usitulie huyu mjamaa, tunakuomba.
Mm.
Ila sasa hivi hakuna wa kumshauri kitu Urusi.
Eh. Eh.
Kwa sasa hakuna wa kumshauri kitu Mrusi kwa sasa. Utamshauri nini?
Mm. Eh.
Utamwambia nini sasa hivi?
Mm.
Kwa yule bwana anakaa vibaya anakula chuma. Akikaa vibaya anakula chuma anytime, na hakuna atakayemfanya kitu. Vladimir Putin.
Uh-huh.
So unashambulia Kremlin, wewe ni nani?
Eh.
Bwana mmoja anambia oh, bwana mpo kile Kremlin wametengeneza tu. Nikasema sawa, inawezekana wametengeneza, lakini ZELENSKY anajaribu.
Ndio.
Inawezekana pia kwamba Urusi walikuwa na uwezo wa kusambaratisha zile drones. Walikuwa na uwezo wa kusambaratisha zile drones kabla hazijafika Kremlin.
Eh.
Lakini huenda walivyoona zinakuja wakaziachia.
Mhm. Na mimi ndio nitaka kukuuliza hapo kuwa kwa Urusi, kwa uwezo wa Urusi kweli eti droni zimeenda zimepiga kabisa hapo nini, sio kuwa kuna kitu labda ambacho kama hivyo wanavyoongea sasa, kuwa yawezekana kabisa kabisa Urusi yaani ana uwezo wa kuzinini, lakini akaamua ngoja aachie mbili au moja hiyo ifike mpaka pale nini hapo Ikulu, ili labda wapate uhalali sasa wa kumnyonga huyu kijana.
Yeah. Maana Mwakilembe zilipigwa 200.
Ehe,
Zilipigwa mia ngapi? 200.
200.
Sasa zilipopigwa 200,
Mm.
hizo mbili ndo zikafika pale.
Ndio.
Sasa mimi nasema kwamba tunafahamu sehemu ngumu duniani ni ile pale.
Ehe.
Kwamba ZELENSKY anajaribu jaribu, sio kwamba ZELENSKY hajafanya.
Eh. Aha.
Amefanya. Kwa anashambulia Crimea.
Eh, shambulizi.
Mbona anashambulia kila siku?
Eh.
Kwa anashambulia majimbo jirani ya Urusi, mbona anashambulia kila siku?
Mm.
Kwa hajatuma magaidi, mbona akatuma magaidi Urusi kote?
Mhm.
Sawa. Sasa
Eh.
unaweza nini kwamba ZELENSKY akashambulia nani Kremlin?
Aha.
Kashambulia. Yesu anaposhambulia wanaweza wakazuia, ila sasa wanaacha tu kwamba hebu ngoja hii ionekane imekuja mpaka hapa afu ndo tuisambaratishe. Mbona ikutua?
Eh.
Mbona ikutua?
Ndio.
Wakasambaratisha. Kwa nini? Ili kupata nafasi sasa ya kumpiga vizuri, ya kumsulubu. Ndio sasa hivi anasulubiwa.
Mhm.
Sasa hivi ndio wanasulubiwa vibaya mno. Kwa Mwakilembe adui mpe muda.
Mhm.
Fahamu akili zake vizuri, mwangalie, msikilize.
Ni kweli.
Yaani huyu adui yako mpe muda tu. Usiwe na haraka haraka naye sana.
Ndio.
Mpe tu muda, mwangalie, msome vizuri, basi habari ishie hapo. Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba Zelensky amejificha kwa sababu pia na huenda
Mhm.
amesharudi nchini Ukraine kwa njia ya kupitia Poland, kupitia treni, kwa sababu mpaka sasa hivi haijulikani yuko wapi.
Mm. Mm.
Japo walimuonya kwamba asiende kwanza popote, atulie kwanza Ulaya kwa usalama wake. Umeona? Sasa hivi hajulikani yuko wapi. Hatujui ataibukia wapi.
Mm.
Huenda ameshafika kule yupo, lakini kwa sasa Kivu usalama ni mdogo kwa sababu kipigo kinapigwa cha mbokoko pale.
Ndio.
Kipigo cha milele Mwakilembe.
Eh.
Taarifa Mwakilembe zingine ni kwamba Prigozhin huyu amepewa msaada alichokuwa anakihitaji.
Okay.
Amepewa msaada wake alichokuwa anakihitaji.
Mm.
Na watu wanasema oh, Prigozhin hawezi kuondoka. Hapana, sio hawezi kuondoka.
Eh.
Amepewa msaada wake alichokihitaji.
Mhm.
Msaada ameshapewa wote. Ameongezewa na baadhi ya vikosi. Amepewa mpaka msimamizi wa kumsupport kwamba yeye atakuwa anaongea na Surovikin.
Mm.
Yule Surovikin yule aliyekuwa Syria yule ndio amepewa anamsimamia mzee Prigozhin pale.
Eh, eh.
Sawa.
Mm.
Ni amri kutoka kwa Shoigu mwenyewe. Sawa. Kwa hivyo vile vile jana walikuwa wanapambana kumaliza operation jana.
Eh, eh. Okay.
Jana watu haondoki, anaondoka.
Eh.
Kuondoka ataondoka.
Aha.
Lakini hawezi kuondoka kienyeji mpaka amalize kazi.
Ndio.
Alilalamika kwamba anacheleweshwa, angeshamaliza tangu mwaka jana mwezi wa 8.
Aha.
Lakini wanamcheleweshea misaada, wanamuhujumu.
Eh.
Makamanda wa Urusi wanamuhujumu jamaa, sijui kwa sababu gani. Akasema ningepata misaada mapema ningeshamaliza.
Mhm.
Kapelekewa msaada, kapelekewa makamanda pale, kapelekewa ndege ziko chache pale zinamsaidia kushambulia ili akamilishe, sababu nadhani kesho ndo sherehe yao kesho.
Eh. Okay.
Alitakiwa amalize operation kabla ya siku ya sherehe.
Eh, eh.
Kabla siku ya nini? Ya sherehe. Sasa nadhani
Mhm.
niliwaambia tu juzi kwenye makala moja kwamba Prigozhin kuondoka mapema ni ngumu, lakini anaondoka.
Mm.
Ile inaweza kumchukua siku 20 mpaka mwezi mmoja mpaka miezi miwili ndio aondoke pale.
Ndio. Eh. Ah.
Alafu ndo jimbo likabidhiwa kwa watu wengine. Lakini operation ikiwa ngumu ataendelea kubaki pale.
Mm.
As long as mahitaji yake ameshapewa, ataendelea kubaki pale kwa muda ili kufanyaje?
Ndio.
So huwezi ondoka ghafla ukaachia jimbo.
Mm.
Hata anayekuja anajuaje?
Mm. Eh.
Anapiganaje? Lazima apate mafunzo kwanza. Zelensky mwenyewe wanajeshi wake wapo Marekani miezi 6.
Eh.
Lazima wawe trained, hapa tunaingia hapa tunatokea hapa. Kwa kuondoka kupo pale pale, kwanza vita ndio muda mrefu, ni anatakiwa apumzike, anatakiwa akapumzike, na huenda pia Wagner wakatoka pale waje, na huwezi kuachia Wagner, unawachia Wagner wanaenda wapi?
Ah. Aha.
Unamwachia Wagner, unataka umpeleke Wagner wapi?
Ndio.
Mtu ambaye amefuana pale muda mrefu, umpeleke wapi? Sino manake magaidi wanaanza hapo hapo. Huwezi kumwachia mwanajeshi ambaye amekaa kutoka vitani kirahisi rahisi hivi unavyotaka wewe.
Kabisa. Eh.
Huwezi. Lazima kuwe na utaratibu mzuri sana. Aidha wapeleke sehemu nyingine.
Mhm. Mhm.
Kwa Mwakilembe bado ni ile sehemu iliyobaki kilomita si mbili ngapi? Bado hali ni tete. Bado pagumu.
Eh.
Zelensky naye wanakufa lakini hajali.
Ah.
Hali ni ngumu bado.
Ndio.
Hawezi kuliachia hiyo. Masaa kuna jamaa mmoja aliongea juzi kati hapa.
Ah.
Nadhani ni kiongozi mmoja wa Umoja wa Ulaya huko.
Ndio.
Alisema Ukraine ikishindwa vita, Ukraine ikishindwa vita, Ulaya twafwa.
Mm.
Ukraine ikishindwa vita, Ulaya nzima twafwa.
Na kingine alisema manake dunia itaingia kwenye mfumo mwingine.
Lazima mfumo mwingine. Tumeshaingia tayari, tuwezi kuingia mara mbili Mwakilembe.
Eh. Eh.
Tumeshaingia tayari kwenye mfumo mwingine. Mfumo wa kipesa unabadilika, mfumo wa kibenki unabadilika, mfumo wa kisiasa unabadilika, uchumi unabadilika.
Yeah. Mm.
Kwa tumeshaingia katika mfumo mwingine tayari. Huu mfumo tumeshaingia, sio kwamba tutaingia, tumeshaingia.
Nimeona kuwa Tanzania sasa tunaingia kwenye makubaliano ya flight ya moja kwa moja kutokea Bongo mpaka Urusi.
Yeah. Kwa ndege za nani?
Ndege za nani?
Za Mrusi mwenyewe.
Ah, za Urusi. Ah, nisifikiri ndege za Tanzania.
Hapana. Yaani maana ilikuwa ukitaka kwenda Urusi si lazima ilikuwa hakuna nini hiyo ya moja kwa moja.
Sawa, nilikuwa nawaza tu ndege za nani kwa sababu sinajua tena.
We bwana, hebu tuongee sasa. Huyo ZELENSKY kwaje?
Nilikuwa mimi nawaza tunakwenda kule Urusi sisi kwa ndege zetu au kwa ndege za Urusi. Ndio nilikuwa nawaza hivyo.
Bwana, kinachosainiwa hapo ni ruti ya moja kwa
Kwa sababu ruti ya kutoka Tanzania kwenda Urusi sijui kama tunaifahamu wa Tanzania. Kumbuka sehemu kubwa la anga Urusi imepigwa marufuku.
Ndio.
Sasa wewe huwezi pita pita tu ovyo, yaani sehemu kubwa la anga Urusi imepigwa marufuku. Kwa ruti ya kutoka Tanzania kwenda Urusi ni ndefu.
Sawa.